Hazina ya Kitaifa Profesa Njuguna Ndung'u amewaagiza maafisa wa uhasibu wa serikali kupunguza gharama za ziada katika ama kutoka kwenye bajeti zao kufuatia kuondolewa kwa mswada wa fedha mwaka 2024. Katika waraka ulioelekezwa kwa maafisa hao wakiwemo makatibu wakuu, gharama za mikopo ya magari na nyumba kwa watumishi wa umma zitaondolewa. Vera Albata anatufungulia upeo wa TV47 kwa taarifa hiyo.
Hazina ya Kitaifa sasa imetoa ripoti inayoonyesha kuwa mwaka wa fedha wa 2024-2025 ulitakiwa kufadhiliwa na mapato yanakadiriwa kufika shilingi bilioni 344.3 ambayo kwa sasa hayataweza kupatikana baada ya rais kukataa mswada wa fedha wa 2024. Miongozo maalum ambayo inatarajiwa kuzingatiwa ni kama bajeti ya mara kwa mara, huku ikitarajiwa kuwa serikali itadhibiti matumizi ya fedha na kuweka mikakati itakayozingatiwa na idara mbalimbali. Bajeti ya maendeleo pia itazingatiwa, huku wizara na idara mbalimbali zikitakiwa kuhakikisha kuwa zimeratibu makadirio ya maendeleo na kuondoa miradi mpya, kuondoa miradi yenye changamoto na kuratibu fedha zinginezo. Aidha, maafisa mahasibu wametakiwa kuhakikisha kuwa miradi na fedha ikiwemo malipo ya mwaka wa fedha uliopita imepewa kipaumbele, huku mikataba haijawasilishwa bila masharti ya bajeti ya kutosha. Maafisa mahasibu aidha wametakiwa kuhakikisha kuwa wamezingatia chapisho hilo la Hazina ya Taifa na kuhakikisha maafisa husika wameipa kipaumbele na kuielewa. Vera Albeta, TV47, Nairobi.